Tunaanza huko mkoani Arusha ambako mkutano wa 17 wa viongozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki umemalizika mjini Arusha, ambapo pamoja na mambo mengine umemwongezea muda wa mwaka mmoja Rais Dr. John Magufuli kuwa mwenyekiti wa jumuiya hiyo.
Mkutano huo pia umethibitisha Sudani Kusini kuwa mwanachama mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuzifanya nchi wanachama kuwa sita ambazo ni Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Sudani Kusini. Mwandishi wetu Ben Mwaipaja alikuwapo mjini Arusha na akifuatilia mkutano huo. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mkutano huu wa kawaida wa 17 wa wakuu wa nchi hizi zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki umemalizika hapa jijini Arusha katika ukumbi huu wa Ngurudoto, ambapo masuala kadhaa yamejadiliwa ikiwemo swala zima la kuimarisha biashara. Lakini kikubwa kilichofanyika hapa pia ni kuzinduliwa kwa pasipoti mpya ambayo imetengenezwa katika mfumo wa kielektroniki. Mkutano huu pia umejadili na kuidhinisha serikali ya Sudani ya Kusini kujumuika na wenzao hawa watano, nchi za Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda na Burundi katika swala zima hili la kuunda Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo sasa nchi hii ya Sudani Kusini inakuwa mwanachama wa sita kuweza kujumuika katika jumuiya hii. Masuala mengine yaliyozungumzwa hapa ni pamoja na kumteua Rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa kuwa mmoja kati ya wasuluhishi wa mgogoro wa Burundi ambao umezidi kufukuta, na sasa Benjamin Mkapa amepewa jukumu la kuhakikisha kwamba kunakuwa na utengamano katika nchi hiyo ya Burundi. Alain Aime Nyamitwe ni waziri wa mambo ya nje wa Burundi. Je, nchi hiyo imepokeaje uteuzi wa Dr. Benjamin William Mkapa kuwa msuluhishi wa mgogoro huu?
Wakiona kwamba President Mkapa ndio msuluhishi mzuri kabisa kwa Burundi, sisi tunasema hamna shida, hata kwa sababu anafahamu kabisa mambo ya Burundi. Hata tukae pamoja tuzungumze namna gani tunaweza kuendelesha mazungumzo, ni nani atakuja katika mazungumzo na tutazungumza kuhusu nini.
Hali kadhalika umefanyika uchaguzi wa viongozi kadhaa ambao wanaweza kuchukua majukumu mbalimbali ikiwemo katibu mkuu mpya wa jumuiya hii pamoja na msajili wa mahakama ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Rais Dr. John Pombe Magufuli wa Tanzania ambaye ameongezewa muda na wenzake kuendelea kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki amesisitiza mambo kadhaa ya msingi likiwemo swala la kuzitaka nchi wanachama kuimarisha masuala ya viwanda ili kuweza kukuza ajira na kuongeza thamani ya mazao.
If we industrialize of our economies, we will not only help our region to achieve fast economic growth, but also tackle the poverty and unemployment challenges facing our people. I am glad to note that promotion of textile and leather industries are among the items in our agenda today. The second issue I want to speak about is the use of Swahili in activities of our community and the region at large. My appeal to you, Your Excellencies, is that we should take a bold step to elevate Swahili to the status it deserves by making it an official language of the community, just like English.
Baadhi ya viongozi wanaounda jumuiya hii ya Afrika Mashariki wameweza kuzungumzia masuala mbalimbali yanayogusa maendeleo mazima ya jumuiya hii.
Whereby we witnessed the South Sudan being and South Sudan joining the other countries of East Africa to be the member of the East African Community.
I want to congratulate South Sudan for joining as a member of the East African Community.
The third word is security. How can we be secure in this modern world? Other countries have got pacts like NATO, the Europeans.
Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC, Arusha.